Tukio la simanzi limejitokeza huko nchini Kenya baada ya mwanaume mmoja aliyetambulika kwa jina la Mwango Nzioka mwenye umri wa miaka 30 aliyekuwa akifanya kazi ya kuendesha bodaboda kumuua mpenzi wake Mercy Gichuhi kisha naye kujiua. Tukio lililotokea katika eneo la Mitaboni huko nchini Kenya. Kwa mujibu wa mashuhuda, tukio hilo liligundulika na mmoja kati ya wasichana waliokuwa wakifanya kazi ya kuuza baa na marehemu Mercy, ambao walifika nyumbani hapo kwa ajili ya kuchukua funguo baada ya kuona mwenzao hajafika kazini asubuhi kama kawaida, huku akiwa na funguo za ofisi.
Sasa mimi nikaja, ilikuwa mwendo wa saa 7:30. Ndio tukaja tukaingia hapa umbwa tukafukuza umbwa na tukaingia. Kuingia huo kijana akaingia ndani. Kuingia ndani akatoka akiwa anafika nduru. Nikamuuliza ni nini umeona? Akanyamaza, nikamfuata, nikamwambia hebu niambie ni nini. Kaniambia hiyo ni polisi kesi. Ndio sasa nikarudi. Kuingia hapa nikasukuma mlango ilikuwa haujafungwa. Nikasukuma mlango nikakutana na mwili. Kukutana na mwili hata si kuingia hapo. Mimi nikatoka, kutoka ndio naenda nikaita babake.
Tukaenda pale. Sasa mimi kwenda kuingia nilipata mlango umefunguliwa, kubisha tu ile curtain nikapatana na jamaa hapo ashajitia kitanzi. Then kuingia kwa room, babake akakuja, tukaingia kwa room. Kuingia pale kwa room tukampata msichana naye amelala kwa kitanda, amefungwa na leso kwa shingo, naye pia ashaenda zake.
Kijana mwenyewe ni kijana mzuri, is a very hardworking, na pia alikuwa anafanya kazi ya bodaboda, na bodaboda yake iko tu hapa nje, huwa inalala hapa nje, na huwa ni smart na ananga shida na watu, hata ugomvi, hata vita, hata hapa kwa boma hatujawahi kuwa na kesi yake ya vita. Yeah. Kwa hivyo ananga shida na watu, hata sisi tumeshangaa nini imetokea.
Sasa anafanya kwa club moja inaitwa Great Chama. Hajakaa sana. Mimi nimemjua kwa muda ya miezi mitatu hivi. Lakini alikuwa msichana mzuri, alikuwa mchangamfu, alikuwa anafanya kazi nzuri. Alafu hakuwa anafisha mambo yake, alikuwa na mambo yake, alikuwa na share.
Kwa mujibu wa baba wa marehemu ambaye anafanya kazi ya ulinzi Peter Kaloki, mara ya mwisho kumuona mwanaye na mchumba wake huyo ambaye alikuwa akiishi naye ilikuwa ni Jumatatu usiku, ambapo alirejea kutoka kwenye matembezi ya jioni huku kukiwa hakuna dalili zozote za ugomvi kati yao. Aidha, baba wa marehemu anaendelea kueleza kuwa kesho yake asubuhi baada ya kurejea kazini alipata kifungua kinywa kisha kupumzika, lakini ilipofika majira ya saa 7 mchana aliamshwa na mkewe ambaye alimpa taarifa za kushtua kwamba mwanae huyo amefariki dunia. Kaloki anaeleza kwamba aliongozana na mkewe mpaka kwenye nyumba aliyokuwa akiishi mwanae huyo ambayo ipo mita chache kutoka kwenye nyumba anayoishi, na baada ya kuingia ndani alimkuta mwanae akiwa ananing'inia kwenye dari akiwa amejinyonga, huku mchumba wake akiwa amelala kitandani akionyesha kukabwa shingo yake na nguo mpaka kupoteza fahamu. Kaloki anasema baada ya kukuta hali hiyo walipiga simu polisi, baadaye walikuja saa kadhaa na kuichukua miili yote na kuipeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Machakos, huku uchunguzi zaidi ukiendelea juu ya tukio hilo. Naitwa Anna Mbawala, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.